Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 25, 2023 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema udhibiti taka za kielektroniki ni janga nchini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8. Lakini Mbowe na Tundu Lissu msimamo ni tofauti. Mbowe na Tundu Lissu ni msimamo ni tofauti. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi bado kuna simulizi ya mfanyakazi aliyoguswa kiwanda kikiungua moto. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini kizungumkuti lifti ikiporomoka da utata wa tanda. Kizungumkuti lifti ikiporomoka da utata wa tanda. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema familia yakubali kuwazika pacha waliozaliwa njiti. Familia yakubali kuwazika pacha waliozaliwa njiti. Lakini bajeti ya ulinzi yapita, ujenzi wa viwanda mbioni. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 6 iliyokuwa ikizungumzia undani waliodaiwa kunyanyaswa na askari hifadhini. Undani waliodai kunyanyaswa na askari hifadhini. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema mapya yaibuka, wakili aliyezua purukushani, namba ya uwakili inayotumia yadaiwa si yake. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Nipashe bado kuna habari ukurasa wa pili inayosema Mbarawa ataja sifa 4 mwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Lakini Dr. Slaa aanika anavyoteta na Mbowe na Lissu. Dr. Slaa aanika anavyoteta na Mbowe na Lissu. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Mpango ateta na rais wa benki ya AFDB, agusia mradi wa SGR Tanzania hadi Burundi. Mbunge wa zamani Nimrod Mkono kuzikwa Mei 29 Butiama. Lakini Zambia yafunga mipaka wafanyabiashara wa Kitanzania wakwama. Zambia wafunga mpaka wafanyabiashara wa Kitanzania wakwama. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti la Mwanahabari. Lakini kuna habari inayosema hali ya ulinzi na usalama wa nchi ni shwari. Huyo ni Waziri Bashungwa abainisha hilo mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aweka wazi bajeti ya shilingi trilioni 2.9. Anakwenda kuboresha miundombinu yote muhimu ya majeshi. Amshukuru Rais Samia kwa kuendelea kuzipa kipaumbele shughuli za ulinzi wa nchi. Lakini Samia aongoza kikao cha kwanza cha mawaziri Ikulu mpya Dodoma. Samia aongoza kikao cha kwanza cha mawaziri Ikulu mpya Dodoma. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa leo Mei 25. Na lenyewe linaanza na bajeti 2023/2024. Bunge lapitisha shilingi trilioni 2.98 ulinzi na JKT. Tanzania yafungua milango uwekezaji sekta ya madini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. ACT Wazalendo kutingisha mikoa 10 na pamoja bara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ujenzi wa barabara Kibaha Chalinze Morogoro Expressway kutekelezwa 2023 2024. Lakini ndani ya gazeti lako la Machinga habari kubwa ni bajeti ya ulinzi na JKT ya trilioni 2.98. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa za ndani. Lakini kuachana na gazeti lako la Wamachinga, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele limepewa habari inayosema changamoto 4 za muungano zinapatiwa ufumbuzi, huyo ni waziri. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari lifti jengo la Millennium Tower ya jeruhi watu 7. Lifti jengo la Millennium Tower ya jeruhi watu 7. Hiyo ni habari ukurasa wa 4.
Rais Samia azima ndoto za upinzani. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 3. Inasema Rais Samia azima ndoto za upinzani, aongeza kasi ya ujenzi miradi ya maendeleo. Lakini bunge lapitisha bajeti ya ulinzi. Samia ni kiongozi wa mfano, hiyo ni kamati. Azim asema ni shujaa wa maendeleo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini kwenye gazeti hili la Tanzania Leo kwenye ukurasa wa pili inaandika moto wateketeza kiwanda cha plastiki Dar es Salaam. Lakini mwalimu jela miaka 30 kwa kubaka mwanafunzi Mufindi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, mwalimu jela miaka 30 kwa kumbaka mwanafunzi Mufindi. Lakini tukiachana na gazeti lako la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema mahojiano maalum, Mongela katiba izingatie usasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Mongela asema katiba izingatie usasa. BOT yataja sababu kuimarika uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mabehewa ya ghorofa SGR kuletwa mwezi ujao. Mabehewa ya ghorofa SGR kuletwa mwezi ujao. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema serikali yakubali PPP bandari Dar es Salaam. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na habari hiyo ya serikali kukubaliana na PPP, sasa tuangazie ukurasa wa 7 na habari inayosema sababu ajali za lifti kujeruhi 7 zatajwa. Lakini ukurasa wa 3, serikali yaeleza bunge changamoto mipakani. Na ukurasa huo wa 3, kijana kortini wizi wa milioni 312 za Vodacom. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti, sasa tuangazie kwenye ulimwengu wa michezo kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo. Gazeti la Uelekeo linaanza kwenye michezo kuandika USA Alger yatua Mayele Nabi. Hiyo ni habari inaanza na gazeti lako la Uelekeo. Lakini Azam yaweka sokoni nyota wake. Azam yaweka sokoni nyota wake. Uwanja wa Kaunda kutengenezwa upya. Lakini kuna habari za michezo ya kimataifa, Arsenal kuuza 8 kikosi cha kwanza. Hao ni Arsenal kuuza 8 kikosi cha kwanza. Lakini tuangazie gazeti la michezo la Mwanaspoti na lenyewe lina habari inayosema mtaani mapro Simba Yanga kama Ulaya. Waishi kishua washindana kwa mandinga makali. Lakini Nabi atoa angalizo kambini. Simba yang'oa winga Rwanda, wawili wapya wako da. Huo ni usajili wa Simba. Gazeti la Mwanaspoti linatuhabarisha Simba yang'oa winga Rwanda, wawili wapo da. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema Samia apokea wenyeji Afcon. Samia apokea uwenyeji Afcon. Lakini kuna habari inayosema Hansi Engineer Hersi asema hatuna kinyongo na Feitoto. Mashabiki Yanga wazidi kujazwa tiketi. Mashabiki Yanga wazidi kujazwa tiketi. Lakini ukurasa wa 21 kuna habari inayosema Zahiri Zoro awaondoa hofu mashabiki zake. Zahiri Zoro awaondoa hofu mashabiki zake. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Lakini kwenye Mwanahabari na lenyewe linaanza na habari inayosema Rais Samia aafiki Tanzania kuandaa Afcon kwa pamoja Kenya na Uganda. Lakini Nabi atamba kupata mkanda mzima wa Arabu. Mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam anunua tiketi 1000 Yanga na US Alger. Huyo ni mkuu mpya wa Dar es Salaam anunua tiketi 1000 kwa ajili ya mchezo wa Yanga dhidi ya US Alger. Lakini tukiachana gazeti hilo, tunaangazia gazeti sasa la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari inayosema Tanzania kuwa mwenyeji Afcon 2027. Viongozi Yanga watatoa hofu mashabiki kuelekea fainali. Kocha mkuu wa Simba atembea na faili la usajili msimu ujao. Huyo ni Robertinho. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema mambo matatu Feitoto kumrudisha Yanga. Mambo matatu Feitoto kumrudisha Yanga. Chalamila anunua tiketi 1000. Rais Samia akubali uwenyeji Afcon 2027. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kwenye ukurasa wa michezo, na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na asubuhi njema, kwaherini.